Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuhusiana na sakata zima la tukio ambalo limemkuta mmoja kati ya wadada wa chuo cha UDSM, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni kwamba habari ambayo tuko nayo sasa hivi ni kwamba bidada huyu bwana tayari Mheshimiwa Gwajima ameishatoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio ambalo limemkuta na ameweka wazi kwamba tayari anashirikiana na taasisi husika za jeshi la polisi kwa ajili tu ya kuchukua hatua kwa ajili ya kumsaidia huyu binti kwa jinsi ambavyo alivyotoa taarifa, na pia vilevile baadhi ya watu ambao pia wamepaza sauti kuhusiana na matukio ambayo yamemkuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni kwamba tayari habari hiyo imeshamfikia Mheshimiwa waziri wa maendeleo jinsia wana, waziri wa jinsia, maendeleo na wazee pamoja na makundi maalum. So ni kwamba Dr. Dorothy Gwajima kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambapo ujumbe wake bwana ameanza kwanza kabisa kwa kuposti, maana huyu binti alivyoposti moja kwa moja alimtag huyu binti wakati ameposti. Maana kilichomkuta ni kwamba yeye ni bidada ambaye alianza chuo pale UDSM mnamo mwaka 2022 na wakati anasoma mwaka wa kwanza alichumbiwa na mwanaume wake. Kuna mwanaume ambaye alimchumbia, kwa hiyo alikuwa ameanza chuo akiwa tayari ameshachumbiwa, alikuwa ni mchumba wa mtu. Umeona eh? Kwa hiyo huyu ni binti wa Kimasai. Sasa wakati anasoma alivyofika mwaka wa tatu mwaka huu 2025, wakati anafanya mitihani, ndipo mwanaume wake huyo ambaye ndo mchumba wake ambaye alishamchumbia na akafuata taratibu zote za kimila za Kimasai huko kwao, alimfuata chuoni na akiwa anataka amchukue amrudishe nyumbani, lakini binti alikuwa hataki kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa yuko kwenye mitihani. Hivyo basi aliangushiwa kipigo cha hatari na picha ameziposti. Lakini pia vile vile hivi karibuni kilichomkuta ni kwamba mchumba wake huyo pia alimvamia tena huko chuoni hostel na kumtandika, na pia vile vile akamchukua kwa ajili ya kwenda naye Morogoro. Kwa hiyo wakati anaenda Morogoro safarini, ndo akaamua kuposti huo ujumbe, kutagi baadhi ya ma influencer, lakini pia vile vile akamtagi pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri. Kwa hiyo wakati huo alikuwa yuko safarini anapelekwa na huyo mchumba wake Morogoro huko kwa ajili ya taratibu nyingine za kimila ikiwemo ndoa. Sasa hiki ni kitu ambacho Mheshimiwa Dorothy Gwajima baada ya kupata huu ujumbe na kuona kwamba watu wamekuwa wakifuatilia hili tukio moja kwa moja, kama unavyofahamu kwamba Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwanza kabisa katika page ya yule binti alivyoposti tu, mheshimiwa alienda ku replay, yani alienda ku comment, kujibu, na pia vile vile akaahidi kwamba atalifanyia kazi na tayari kazi imeshafanyika na yeye mwenyewe pia. Lakini ukiachana na hayo, Mheshimiwa Dorothy Gwajima aliposti katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti picha za huyu binti ambazo alikuwa anaonyesha majeraha ambayo alikuwa amepatiwa baada ya kupewa kipigo na huyo mchumba wake, kisha akaandika kwamba wasalam. Mheshimiwa Dorothy Gwajima akaposti hizo picha kisha akaandika hivi katika caption hapa, akaandika kwamba wasalam, kwenye ukurasa wa official Nairo 05 kuna ujumbe kama inavyosomeka hapo chini: tushirikiane kupaza sauti ziwafikie marafiki, wanitumie SMS kupitia namba hiyo. Ametaja pale namba yake Mheshimiwa Dorothy Gwajima, lakini pia vile vile na pia vile vile au moja kwa moja wapige simu polisi kupitia namba ya polisi ambayo ameitaja pale, ili huyu binti aweze kusaidiwa, maana kwa mujibu wa taarifa yake inaonekana kwamba mchumba wake ameshamgeuza ngoma au kitenesi cha kupigwa pigwa tu vile apendavyo yeye, kwa ushirikiano na familia ya binti huyu. Sasa tunataka ithibitike ili waje kupigana na sheria. Kwa hiyo akaweka pia ujumbe wa huyu binti hapo chini, kwa hiyo wadau wakawa wameusoma pia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo basi, kwa hiki kilichotokea mara tu baada ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima kuposti hizi picha, tumeona hapa pia kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba alienda chuo kusoma au wanaume, Mama Gwajima waambie waache kuchanganya mambo. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hakuna lolote, huyu apewe msaada gani na aliyataka yeye mwenyewe. Wamependana huko mjini, sasa ashakula vya mwanaume, muda wa kuolewa umefika, anaanza kupiga kona, itakuwa fundisho mheshimiwa, wala hakuna manyanyaso. Kikubwa ni kwamba binti aolewe tu ili tuijaze dunia, maana maandiko Matakatifu yamesema hivyo. Mheshimiwa Gwajima hii comment ameijibu. Huyu mtu aliandika hivi, Mheshimiwa Gwajima kama unavyoelewa uwaga achelewi, pale pale on the spot akamjibu akaandika kwamba yani tafuta nchi yako iwe na sheria yako tu. Hivyo hivyo hisia za mtu zikisha kufa huna la kumfanya zaidi ya kumpa uhuru wake. Kinyume na hapo utabamizwa na sheria hadi panado kopo zima hazitotuliza maumivu ya kichwa chako. Mheshimiwa Gwajima ameandika hivyo kwamba hisia za mtu bwana zikishakufa zimekufa tu, haijalishi kwamba ulimsomesha au ulifanyeje. Mapenzi kama yameisha yameisha, ukijichanganya utadili na sheria. Aha, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, nimejaribu kusoma majibu ya mama anavyojibu kwa comment hadi nimechoka, maana majibu kama haya ndiyo yanayosababisha watu wanapewa kisago. Ehe. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mbona unapenda sana kuingilia mapenzi ya watu we mama? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo Dorothy Gwajima, akaja akasema kwamba bwana, kwani mapenzi yao yenyewe yanasemaje? Hebu yaulize, maana kutwa yananitagi. Gwajima amejibu hivyo. So mheshimiwa, okay, yeah. Kuna mwingine huyu hapa na yeye pia comment yake imepata nafasi ya kujibiwa na mheshimiwa huyu. Yeye ameandika kwamba mama, mapenzi ya wadada wa Bongo utachoka kesi zao. Anaposti akiwa ana hasira, mkimkamata mume atamlilia tena na ataenda kufuta hiyo kesi. Mapenzi bwana, waachie tu wenye mapenzi yao, labda kama ipo serious, but kama ni kawaida yake kupigwa kama ngoma, basi huyu anapenda hivyo au angeisha ondoka. So Mheshimiwa Gwajima akaja akajibu hii comment ya huyu mdau hapa, ambapo mheshimiwa yeye akaja akaandika kwamba hebu tulia kwanza, mambo yaingie kwenye utaratibu. Hayo mapatano watayafanya mbele ya safari, sio hapa kwenye meza yangu. Ukija kwangu ujue kabisa kwamba umefika. Kwa hiyo hivyo ndivyo kweli ilivyo, kwa sababu kama mambo haya binti ameamua kuhusisha serikali au vyombo vya dola, hata kama akimsamehe mpenzi wake, kama jambo ni linaonekana kwamba ni kosa, mpenzi wake ataadhibiwa, na kama sio kosa ataachiwa. Kwa hiyo hata kama yeye bado ana feelings na mpenzi wake, akiona kwamba mpenzi wake anataka kufungwa au anachukuliwa hatua za kisheria, akisema kwamba jamani, mwacheni, hiyo haipo, mambo yanaenda, sheria ni msumeno, anakuambia kwamba inanyooka kama ilivyo. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, mnateteaje watu wazima ambao wanajua kabisa wanachokifanya. Kuna mtu huyu amekuja kucomment hivyo. Mheshimiwa Gwajima akaja akajibu hapa akasema kwamba sheria inatetea hadi wazee, sio watu wazima tu. Kwa mtu mwingine amesema bwana, hii story lazima ina engo nyingi. Mheshimiwa Gwajima akaja akajibu akasema kwamba itajulikana polisi kwenye upelelezi. Safi kabisa. Bwana, majibu ya Mheshimiwa Gwajima yamenyoka kweli kweli, yani kama rula au bwana pale pale on the spot, yani ni fatality. Ukija ukiongea anakujibu, ukimtaga anakujibu on the spot. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comment ambazo Mheshimiwa Gwajima amezijibu ni nyingi tu. Unaweza ukapita katika ukurasa wake wa Instagram pale ukajisomea. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea baada ya Mheshimiwa Gwajima kupaza sauti kuhusiana na hili jambo, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.